Inayoshiriki ligi kuu ya FKF imemtimua kocha mkuu Francis Kimanzi na benchi lake zima la ufundi kufuatia msururu wa matokeo mabaya ambayo yamefanya timu hiyo kusalia katika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu. John Vincent anaripoti zaidi.
Wazito wamekuwa na mwanzo mbaya wa msimu huu na hivi majuzi walifungwa mabao 8 katika michezo miwili, wakifungwa bao 4-1 na Posta Rangers na wikendi iliyopita wakifungwa mabao 4-2 na Vihiga Bullets. Kwa ujumla klabu hiyo imepoteza mechi 8 kati ya 13 ilizozicheza, ikiwa imeshinda mechi mbili pekee na kwenda sare mechi moja. Kwenye taarifa iliyotumwa kwenye mtandao ya kijamii na klabu hiyo ilisema, na ninanukuu, "Tunaweza kuthibitisha kwamba kocha mkuu Francis Kimanzi, wasaidizi wake Jeff Odongo na John Kamau na makocha wa kipa Samuel Koko wameondoka kwenye klabu. Tunawatakia kila laheri katika shughuli zao zijazo. Kocha mkuu wa timu ya vijana Fred Ambani anaanza majukumu ya kikosi cha kwanza kwa muda mara moja." Mwisho wa nukuu. Na ligi kuu ya wanawake Kenya itaendelea wikendi ambapo mechi kadhaa zimepangwa kuandaliwa. Thika Queens watamenyana na Zetech katika uwanja wa Thika siku ya Jumamosi, huku mabingwa hao watetezi wakisaka ushindi wao wa nne wa ligi msimu huu. Mechi zingine zitapigwa Jumamosi, kutakuwa na Bunyore Starlets kumenyana na Trans Nzoia Falcons, Gaspo na Kangemi Ladies watamenyana katika Stima Club Nairobi, huku Nakuru City Queens wakimenyana na Ulinzi Starlets katika uwanja wa ASK Showground Nakuru. Mechi mbili zimepangwa siku ya Jumapili ambapo Kayole Starlets watakutana na Vihiga Queens katika klabu ya wanachama wa Stima, huku Wadadia wakikaribisha Kisumu Starlets katika uwanja wa Mumia Sports Complex. Baada ya raundi ya nne, Thika wako nafasi ya tatu kwa alama 9, alama sawa na Gaspo ambao wanawazidi kwa ubora wa mabao. Mabingwa wa zamani Vihiga wanakalia kilele na pointi 12 wakiwa wameshinda mechi zao nne zote za ufunguzi. AFCON na mwaka 2021 inaendelea huku wenyeji Cameroon wakiwa tayari wamefuzu kwa hatua ya 16. Hii ni baada ya ushindi wao wa mabao 4-1 dhidi ya Ethiopia katika mpambano wao wa pili wa hatua ya makundi. Katika mechi zingine ni kwamba bao la Hassan Band lilitosha kuihakikishia Burkina Faso ushindi wao wa kwanza wa michuano dhidi ya Cape Verde. Malawi na Zimbabwe ambao wote walipoteza mechi zao za kwanza wapo uwanjani wakitafuta kufufua matumaini yao ya kutoka kwenye makundi. Morocco pia wapo uwanjani dhidi ya Comoros na baadaye saa 4 usiku Gabon na Guinea watakutana baada ya timu zote mbili kushinda mechi zao za ufunguzi. Na tukielekea Uingereza ni kwamba Liverpool ilishindwa kuipiga Arsenal na kujiongezea matumaini yao ya kushiriki fainali ya kombe la Carabao dhidi ya Chelsea. Mchuano huo uliishia kwenye sare tasa uwanjani Anfield hapo jana. Iliwachukua wekundu hao wa Anfield dakika 92 kupiga shuti lililolenga lango dhidi ya timu ya Arsenal ambayo ilikumbwa na virusi vya COVID-19 na ililazimishwa kucheza zaidi ya theluthi mbili ya mchezo na mchezaji mmoja pungufu. Hii ni baada ya Granit Xhaka kuonyesha kadi nyekundu ya moja kwa moja katika dakika 24 alipomwangusha Diogo Jota. Mechi ya marudiano itachezwa katika uwanja wa Emirates tarehe 20 mwezi huu.
I think they showed great fight, determination, attitude, brotherhood. You could see the emotion that they were playing with. They never gave up. It's extremely difficult to do it in this ground against this opponent.
It's human. That's how we are. How I said, you go out there and you go for winning something special, and then all of a sudden it feels like you, from now on, from this moment on, we only can lose. Again, it's difficult.
Na mshambuliaji wa Athletic Bilbao Nico Williams alifungia klabu hiyo bao la mwisho la kipindi cha pili na kuwapa washindi hao wa Supercopa wa Hispania ushindi dhidi ya mabingwa La Liga Atletico Madrid na kutinga fainali ya Jumapili dhidi ya Real Madrid. Nikiripotia Boss TV, niite John Vincent.